Zoezi la kukarabati shule zilizoathirika na mashambulizi ya magaidi pamoja na wezi wa mifugo katika Bonde la Ufa, hususan kaunti ya Pokot Magharibi. Kindiki amesema wizara hiyo itahakikisha shughuli za masomo zilizokwama zimerejelewa.
Anapekuapekua vitabu vilivyowahi kutumika na wanafunzi huku akitembea kutoka darasa moja hadi jingine kujionea mabaki yaliyosalia baada ya shule hizi kushambuliwa miaka kadhaa iliyopita.
Shule zilifungwa, watoto wakatoroka, wazazi wakatoroka kwa sababu ya shida hii ya magaidi na wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakiua wananchi na kuwaibia mali yao. Katika kaunti hizi zote kuna shule ambazo zimeathirika.
Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki anatoa kijitabu hiki na kutia sahihi kama ishara ya kiapo chake kudhibiti kuwa lazima shughuli za masomo zirejelewe kwenye Bonde la Ufa.
And we will also be commencing other measures, including the setting up of additional security establishments in this area, as well as also engaging with the Teacher Service Commission for the deployment of teachers so that our children can learn and be safe when they come back in January.
Kisha baadaye anazungumza na vyombo vya habari na kutoa amri kwa yeyote atakayejaribu kuhujumu utendakazi wa vyombo vya usalama kwa matamshi yasiyo na mwelekeo. Isitoshe, waziri amesema lazima wafugaji wakubali kusalimisha bunduki ili operesheni ya vyombo vya usalama iafikike.
But what we are not going to allow is any person trying to meddle with the security operations or trying to direct operational matters, including the operations of the National Police Service. If you do not fall in the category of people who are authorized to carry firearms, you must surrender those firearms. You've given a lot of time, and we are not in a hurry to move into the next phase of forcible disarmament because it's inevitable.
Maafisa wa polisi wa akiba wapatao 205 ndio wamesajiliwa kupokea mafunzo na yatang'oa nanga hapo kesho katika chuo cha walimu cha Chester.
Na kuanzia kesho tumeidhinisha mpango wa wale maofisa wa ziada wa polisi 205 kutoka ambao watafanya kazi chini ya usimamizi wa vikosi vya usalama hapa vya polisi na vile vile jeshi la taifa ambalo linaendelea na operation hapa ya kuleta usalama.
Ruga Ival, Look Up TV.
Tuangazie mdahalo wa CDF ambapo waziri